Wakati wote mfalme hutafuta watu wenye akili ili waweze kumsaidia kazi, na kazi ya hao wasaidizi ni ili mfalme asipate hasara. Unapoona hasara ni nyingi, ina maana wakati wote mfalme hutafuta watu wenye akili ili waweze kumsaidia kazi, na kazi ya hao wasaidizi ni ili mfalme asipate hasara. Unapoona hasara ni nyingi, ina maana wale uliowateua ni wamojawapo wanaoingiza hasara. Na hiki chanzo cha kuteua watu ili mfalme asipate hasara kinatokana na kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 33, nianzie 32. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima aweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Aya, unaona shughuli ya kutafuta watu ambao watamsaidia mfalme asipate hasara. Ukiona mfalme unatafuta watu alafu unapata hasara, wanajitokeza watu ambao wanapinga ule udhalimu unaoendelea kwa sababu unapata hasara. Wako watu ambao pia wanajitokeza ambao ni wabaya, wanaondoa wale watu wanaoleta faida. Yaani ndivyo ilivyo. Biblia inasema kwamba mtu mwovu humuondoa mwenye haki. Yaani ndivyo ilivyo, Biblia inazungumza hivyo, mtu mwovu humuondoa mtu mwenye haki. Kwa sababu gani? Biblia hiyo hiyo inaongea kwamba mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Ina maana yale matendo unayoyafanya ndiyo yatakayokufanya uwe kiongozi, ndiyo yatakayokufanya uonekane. Sio roho mbaya, sio roho ya uuaji, sio roho mbovu ya ufisadi. Roho bora. Danieli aliteuliwa na mfalme kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake. Hiyo roho bora inafanya kazi gani? Haifanyi kazi tu ya kupeleka mafaili huku na huku. Hiyo roho bora inafanya kazi ya kumfanya mfalme asipate hasara, mfalme apate faida katika kile anachokiwaza mfalme. Yaani wale wanaoteuliwa wanakuwa na mawazo juu ya mfalme wao, anawaza nini? Kama anawaza asiingize hasara, basi wale watu walioko chini wanatakiwa wafikirie sana kwamba huyu mfalme asipate hasara. Na akijitokeza mtu tu ambaye unaweza ukawa unapiga kelele kwa ajili ya haki, basi unakuta maisha yako yako rehani. Nimesema mara nyingi kuhusu ndoto, ndoto ambazo kila wakati ndizo zinanijia, zilinijia kwa mwanangu. Unakuta unaota ndoto, mtoto kauawa, mtoto kauawa, ila hujui sasa inatokea wapi. Unakuja unakuta unaota tena ndoto, mzee anauawa, Mbarikiwa anauawa, Mbarikiwa anafungwa, Mbarikiwa anafanyiwa hivi, Mbarikiwa unasema Mungu, hebu tuombe hapa kati ili uepushe haya mambo. Unakuta mi mwenyewe hali yangu si nzuri, hali yangu haitoi ushirikiano kiafya, na Kadri nitakavyoongea sana ndivyo wabaya watakavyosaga meno makusudi kabisa, ili kunyamazisha watu wema wasiendelee. Yaani ndio shughuli yake hiyo, kunyamazisha watu wema wasiendelee. Ndivyo ilivyotoka enzi zile. Wewe unafikiri Yeremia walimtupa kwenye shimo kwa sababu gani? Walimtupa kwa sababu alikuwa analia dhuluma na uharibifu, dhuluma na uharibifu, dhuluma na uharibifu. Wakasema, wakachangamana hapo wachungaji na manabii, wakaenda kwa wakuu ambao ni viongozi wa serikali, wakaenda kuambia kwamba huyu mtu anatakiwa auawe kwa sababu anafanya haya na haya. Kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa kati ya watu waliojiingiza kwenye dini wanaojiita ni wahubiri, kumbe si wahubiri, na wanakusanya, wanakuwa na uwezo wa kukusanya makundi makubwa, lakini si wahubiri. Wanakusanya sana, lakini wako kwa ajili ya kuangamiza mtu yeyote anayechomoza kwa haki. Na ndivyo ilivyo, watu wa Mungu. Kadri watu wa haki wanavyokufa ndivyo, ama mtu anayesaidia watu, kadri wanavyokufa ndivyo watu wanapata hasira ndani. Sasa kazi ya mfalme ilikuwa wale anaowateua wamsaidie asipate hasara. Anapopata hasara mfalme, wale walioteuliwa tufikirie nini? Hapo utaanza kusema we mama, acha, jipende we mama, wewe tulia, lea familia yako, usije ukajiingiza huku. Ndugu, mimi nikwambie, we unakufa na mimi nakufa, ila itategemeana unakufa katika lengo gani, unakufa katika mazingira gani, kwa sababu huwezi ukanitishia kufa kwa sababu na wewe unakufa. Yaani itategemeana tu, wewe utakufa na kitambi, mimi nitakufa nimenyooka tu, kwa sababu umepakia vya kutosha vingi, umejaza. Kwa sababu hapa mfalme anasema hivi, natafuta watu wenye hekima na akili watakaomfanya mfalme asipate hasara. Lakini sasa wanatokea watu ambao wanasema ponya nafsi yako. Watu wanaolia hao achana nao. Haya, saizi nimefika nalia mwenyewe. Jiache bwana, we tulia, pumzika. Nipumzike wakati hali yangu sio nzuri. Napumzikaje? Mimi nitaongea hata wakati nimezidiwa, nimewekewa oxygen hapa kwenye mpira. Nitaongea kwamba acha ubaya, kwa sababu ubaya huo utakurudia wewe. Usije ukafurahia labda umemdhuru mtu fulani au umemfanyia vibaya mtu fulani, alafu kaanza kufurahia tu kabisa kwamba yani tumefanikisha lengo letu, tumefanikisha lengo letu. Hivi wewe utaishi miaka mingapi? Yaani mwanadamu na akili chache, yani ndogo mno, ziko kwenye kidude ndogo mno. Wewe hapo, wewe unafikiri utaishi miaka mingapi? Hata kama utamiliki mali nyingi itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote ukakosa ukapata hasara ya nafsi yako? Itakufaidia nini ndugu? Eh? Mi niseme kwamba tunahitaji kuwaza watu watakaoingiza faida kwenye taifa, sio watakaoleta hasara kwa ajili ya matumbo yao, kwa ajili ya familia zao. Tunahitaji watu watakaoleta tija kwa ajili ya jamii nzima. Wao wanafikiri tulete, kwa mfano kama wengine sisi tunafikiri hata kwa niaba ya tunaoishi nao, tunafikiri kwa niaba yao, hivi hawa watu tufanye nini ili waishi vizuri. Sasa wewe mwingine uliyepewa dhamana, lazima ufikirie hawa wengine itakuwaje. Ukiona mtu anaingiza hasara pembeni, wewe ingiza hasara pembeni. Haya, Hesabu 14 mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo ya kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana, Na katika nguzo ya moto usiku. Unakuta hapa anasema Bwana akamuuliza Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini? Yaani wewe ndugu, pamoja na mali zao utamdharau Mungu mpaka lini? Yaani mpaka lini wewe hautaamini eti Mungu yuko? Mpaka lini utabaki na maisha ambayo hayafai? Nimalizie neno hili kwamba uamini Mungu yuko unakufa, usiamini Mungu yuko unakufa. Ila unakufaje? Mimi itaniuma sana ukiwa umekufa ukiwa na kitambi cha dhuluma. Itaniuma sana ikiwa utakufa una gari ya dhuluma. Itaniuma sana ikiwa utakufa una nyumba ya dhuluma. Itaniuma sana ikiwa utakufa una mali za dhuluma. Itaniuma sana ikiwa utakufa hivyo ulivyovaa suti yako hiyo ni ya dhuluma. Yaani sio umemdhulumu mtu hiyo suti, umedhulumu nafsi ya mtu au umedhulumu mali ya mtu. Mimi nikwambie, hebu jaribu kufanya vitu ambavyo mfalme hatapata hasara. Mfalme anatakiwa apate faida. Tunapoona ni hasara tupu, tufikirie nini? Ina maana watu wote wameisha watakaowaza kwa niaba ili mfalme apate faida? Je, watu tulionao katika nchi yetu wote ni wa hasara tupu? Kwa nini wengine waendelee kubaki huko huko tu, ni kama majina yao yako huko huko tu mpaka tunakufa? Wengine wanabaki huko huko chini tu mpaka tunakufa. Hamna kitu kama hicho. Inatakiwa ifike mahala haki itawale katika nchi, na ikitawala haki, hii dunia tutaifurahia, hii nchi yetu tutaifurahia. Naongea nikiwa na hali ambayo si nzuri, lakini nakuonya mimi, yawezekana sitakuwepo, wewe utakuwepo, utafikisha miaka 70, 80, 90, 100, lakini utafikisha miaka yako ikiwa imechoka, imechakaa, mibaya, yenye dhuluma, yenye uharibifu, yenye uuaji, yenye damu mbaya kabisa. Mimi nakuonya wewe ambaye unafikiri vibaya, fikiri vema, badili maisha yako, achana na ujinga, achana na mambo ya kuwaza vibaya kwa ajili ya mtu mwingine, achana kabisa, usiwaze vibaya. Anakuwa amekosa nini huyo mtu? Mtu hahitaji adhabu yoyote ya kifo ama ya kumfanyia kitu kibaya. Watu wa Mungu, natamani ningeongea sana, lakini sina namna kwamba nitaingia kwenye moyo wako nikubadilishe au iwaje. Mimi niseme tu, fikiria kutenda yaliyo mema ili upate faida yako. Hata ukifa leo hii usiwe na moyo finyu, uwe na moyo ulio na uhuru mpana sana wa kwamba nimekufa katika haki. Tunachotaja, tukitaja Mungu hatutaji kwamba Mungu wa mbinguni sijui ambaye hashikiki. Tunataja maisha mema, tunataja maisha yenye haki, tunataja maisha yatakayoleta tija kwa mtu mwingine, hayatamuonea mtu mwingine. Ndio tunataja Mungu huyo. Hatutaji Mungu wa Mungu tu, Mungu wewe wa mbinguni unatosha. Tunataja Mungu ambaye ataleta tija.